Come from all the way from mountain.
Ndio maana nimetoka nje moja kwa moja kutoka kwenye mlima wa maombi.
Not about the clothes.
Sio kwa habari ya nguo, ni kwa habari ya muda wa Mungu.
It's about God's time. The people of God, they don't need my clothes.
Kwa sababu watu wa Mungu hawahitaji nguo zangu, hawahitaji mwili wangu, wanahitaji nguvu ya Bwana.
They don't need my body. They need the power inside of me. What do they want to see?
Hicho ndicho ninachotaka kuona.
So I come all the way from mountain.
Kwa hiyo nimetoka moja kwa moja kutoka kwenye, sipo hapo kwa ajili ya kujionyesha, nipo hapa kufanya kazi ya Mungu.
I'm not here for fashion show. I'm here to do the work of God. Because people, they don't want to see me well. They want to see the power.
Kwa sababu watu hawataki kuona vile nilivyovaa, wanataka kuona nguvu,
They want to see them getting deliverance.
wanataka kuona wanafunguliwa, wakiwa wamefunguliwa.
Being delivered. So, the color of my body
Kwa rangi ya mwili wangu na nguo
and the clothes, to never take them anywhere.
haiwezi kuwachukua na kuwapeleka mahali popote,
Praise God. Hallelujah. But if they will receive deliverance today,
lakini kama watafunguliwa leo,
deliverance can change their life.
kufunguliwa kunaweza kubadilisha maisha yao.
This is what I need.
Hicho ndio ninachohitaji,
Nothing else.
hakuna kingine zaidi,
Because we are beauty when we are delivered.
kwa sababu tunakuwa wazuri pale tunapokuwa tumefunguliwa.
If we are not delivered, there's no way we can be happy. How can we be happy?
Kama hatujafunguliwa, hakuna namna tunaweza kuwa na furaha. Tunawezaje kuwa na furaha?
There's no way we can be happy.
Hakuna namna tunaweza kuwa na furaha.
We get joy when we are delivered.
Tunapata furaha tunapokuwa tumefunguliwa, kwa sababu kila mmoja anataka kuwa na furaha.
Because everyone wants to be happy. It's not a fake happy.
Sio furaha isiyo halisi.
Happy, you have a problem. Happy, this, happy, this.
Una furaha, una tatizo, una furaha, una iko hivi.
Happy, you have a free spirit.
Uwe una furaha wakati una roho iliyo huru, roho ambayo iko huru.
Free spirit. That's why I run here.
Ndio maana nimekimbilia hapa.
Now I'm here in the house of the Lord because I refuse to be out of God's time.
Sasa niko hapa kwenye nyumba ya Bwana kwa sababu nimekataa kuwa nje ya muda wa Mungu.
I don't want anything to block me from being in at the house of God in the right of time.
Sitaki kitu chochote kinaweza kunizuia mimi kuwa katika muda sahihi wa Mungu,
Because I know you not come here for clothes.
kwa sababu najua haukuja hapa kwa ajili ya nguo,
To make sure how prophet is going to dress today.
kwa kuhakikisha kwamba ni namna gani nabii anaenda kuvaa leo.
No, you came here.
Hapana, umekuja hapa unataka utoke kwenye kifungo uwe huru, utoke uwe huru,
You want to be free from the bondage. Free. And today you're going to be free.
na leo unakwenda kuwa huru.
That's why I acknowledge without Jesus we cannot go anywhere.
Ndio maana nimetambua bila Yesu hatuwezi kwenda mahali popote, hakuna namna.
There's no way. It's not only you, even me.
Sio wewe tu, hata mimi.
That's why I spend all the night from yesterday up to morning prayer.
Ndio maana nimetumia usiku kucha mpaka asubuhi kwenye maombi.
That Jesus, your people, they need you, not me.
Yesu, watu wako wanakuhitaji wewe, sio mimi.
Not me. They want you to rescue them.
Sio mimi. Wanataka uokoe, wanataka wafungue,
They want you to deliver them. They want to see their beautiful life and nature life.
wanataka kuona maisha mazuri ama maisha ya asili.
They want to see every day stuck, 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 stuck.
Hawataki kuona kila siku amekwama, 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 kulalamika kila siku.
Complaining every day. No, they want to see their beautiful life.
Hapana, wanataka kuona maisha mazuri.
These are the things they want to see.
Hicho ndio kitu wanataka kukiona.
So I was just said, it's not me, I'm going to pray for them.
Kwa nikasema sio mimi naenda kuomba kwao.
How a man can pray to the man
Mwanadamu anawezaje kuomba kwa mwanadamu?
is only through the name of Jesus.
Ni kupitia jina la Yesu tu, kupitia mkono wa Yesu
Through the hand of Jesus. The life of man can change.
maisha ya watu yanakwenda kubadilika.
That's why Peter,
Ndio maana Petro alipoenda mahali fulani kwenye mlango mzuri,
when he went somewhere in the beautiful gate, he saw someone there disabled.
akamwona mtu ambaye hajiwezi.
He said, when I look at you, you're begging, you want me to give you money.
Akasema, ninapokutazama unaniomba mimi, unataka nikupe fedha, lakini mimi najua unamhitaji Yesu.
But me, I know you need Jesus. Stand again and walk.
Simama na uende.
That's a beautiful thing.
Hicho ndio kitu kizuri, kwa sababu mwanadamu kama mwanadamu
Because a man as a man, he will never take you anywhere.
hawezi kukupeleka mahali popote.
Nothing can take you anywhere.
Hakuna kingine kinaweza kukupeleka mahali popote, lakini Yesu
But Jesus can give you a beautiful life.
anaweza kukupa maisha mazuri, maisha mazuri.
Beautiful life. So I'm here to tell you, you just be happy.
Kwa nipo hapa kukwambia wewe na furaha tu.
Today is your day.
Leo ni siku yako.
I believe in the name of Jesus, you are going to be free.
Ninaamini katika jina la Yesu unakwenda kuwa huru.
Even if you have 1,000 demons,
Hata kama una mapepo 1000, Kwenda kuomba mpaka asubuhi.
we are going to pray until the morning. I came in a serious job.
Nimekuja kwa kazi ya kumaanisha,
Serious work.
kazi ya kumaanisha.
So my dear, lovely
Kwa rafiki zangu mpendwa, watoto wa Mungu,
child of God, when I look at you,
ninapokutazama
I see a favor.
naona kibali,
I see the mercy of God.
naona rehema za Mungu,
I see the mercy of God upon you.
naona rehema za Mungu juu yako.
By the way, if you ask yourself, what happened, I did this, this,
Na ukijiuliza mwenyewe kwamba kwa nini nimetendeka, umesamehewa, umesamehewa.
you are forgiven. You're forgiven. He did not die to condemn us.
Hakufa ili kutuhukumu, hapana.
No. He died to save us, to help us.
Alikufa ili kutuokoa, kutusaidia.
There's no way we can reach there without Jesus.
Hakuna namna tunaweza kufika kule bila Yesu.
Even if battle is tough,
Hata kama vita ni ngumu, ujue
just know there's no way you can go anywhere
hakuna namna unaweza kufika mahali popote bila Yesu.
without Jesus. I've seen Jesus in my life, in my weakness, in my problem, in my challenge.
Nimemwona Yesu kwenye maisha yangu, katika udhaifu wangu, katika matatizo yangu, katika changamoto zangu, nimemwona Yesu.
I've seen him. Which way make me to see Jesus?
Ni njia gani ambayo imenifanya mimi nimuone Yesu?
To be more unto him.
Kuwa zaidi ndani yake
And to confess, I cannot without you.
na kukiri kwamba siwezi bila wewe.
Just know, I cannot without you.
Ujue tu kwamba siwezi bila wewe.
The more you confess, you cannot do anything without Jesus.
Kwa kadri unapokiri kwamba huwezi kufanya chochote bila Yesu, hauwezi kusimama bila Yesu,
You can't stand without Jesus. He's taking control.
anatawala,
He will take control of your life.
atatawala maisha yako.
So what you need is one thing.
Kwa nini ambacho unahitaji ni kitu kimoja: mtambue Yesu kwenye maisha yako, na ujue bila Yesu
Acknowledge Jesus in your life. And just know, without Jesus, we cannot go anywhere.
hatuwezi kwenda mahali popote, mahali popote.
Anywhere. The battle is tough.
Vita ni ngumu, kila siku vita,
Everywhere battle. Because the devil, he don't want us
kwa sababu shetani hatutaki kuwa zaidi ndani ya Yesu.
to be more unto Jesus. He don't want to be happy.
Hataki tuwe na furaha,
He wants us to have a lot of confusion.
anataka kila wakati kuwa matafuko, anakuwa na furaha.
He's joyful when you're obeying our atmosphere,
Unapotii hali yako ama anga lako, unapotii mwili wako,
when you're obeying your body. There's no way devil can focus on someone who obeys his body.
hakuna namna shetani akawa na mlengo na mtu ambaye anatii mwili wake, kwa sababu anajua
Because he knows the end of your body is hell.
ni kuzimu.
He knows it.
Anajua
That's why when you go there in kwenye makaburi walikozika watu huko, ndio why you find all demon there.
kienda makaburini ndio unaweza kuyakuta mapepo kule.
Hata kama kienyeji ukienda unakwambia twende makaburini tukachinje mbuzi, ndio hivyo? Kwa sababu kule ni kwa watu walio nini? Waliokufa, ni giza. Kuna nuka, kumeoza. Are we together? Ni watu wameshavua miili wameitupa, yeye shetani anakaa wapi? Anakaa huko. So when devil see you are more in your body, there's no way he can complain.
Kwa shetani anapoona kwamba uko zaidi kwenye mwili wako, hakuna namna anaweza kukufuatilia.
But when he see you are like Prophet Sanga,
Lakini kama anaona kama uko kama Nabii Sanga, muda umekwisha, na kuangalia nguo zangu,
time is over. When I look my clothes, hey, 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 how can I go there, church?
nawezaje kwenda na nguo hizi kanisani?
Oh, let me wait to go first home, change my clothes.
Acha niende kwanza nyumbani kabadilishe nguo.
I say, this is money I want.
Nasema huyu ndio mtu namhitaji.
But I say, I cannot go home.
Lakini sema siwezi kwenda nyumbani, ninaenda kanisani kufanya kazi ya Mungu.
I'm going there to the church to do the work of God. Say, this man, anaendaje kanisani mchafu kiasi hicho?
Nasema huyu mtu
Praise God, hallelujah. It's all about obeying God's voice.
ni yote katika kutii sauti ya Mungu.
Our value is more in obeying God's voice.
Thamani yetu ni pale tunapokuwa zaidi kutii sauti ya Mungu.
Praise God, hallelujah. So, my dear, I know we are different people here from different places,
Kwa rafiki yangu, najua tuko watu tofauti kutoka maeneo tofauti hapa,
from different houses, different cultures.
kutoka kwenye nyumba tofauti, tamaduni tofauti tofauti.
Listen to me.
Nisikilize,
No matter which kind of challenge you are in,
haijalishi ni changamoto gani ambayo uko ndani yake, unakwenda kutoka leo,
you are going to come out today. You're going to come out.
unakwenda kutoka
As I say, you're going to come out.
kama nilivyoona, unakwenda kutoka.
This is what he say. This is the way he said to me.
Hivyo ndivyo alivyosema nami,
My people, they are going to be delivered.
watu wangu wanakwenda kufunguliwa.
If God said, what is devil?
Kama Mungu amesema, shetani ni nani?
Just a foolish.
Shetani mpumbavu tu.
That's why he's staying there in toilet. This is the place he's staying.
Ndio maana anakaa kule kwenye vioo.
Staying toilet.
Anakaa kwenye vioo.
You know, wewe ukijisaidia ndio anakaa kule kwenye vyoo. So the place he's staying.
Hilo ndio eneo analokaa.
Makaburini walikokufa watu wamesha, ukivua mwili ukiutupa makaburini wakiufukia, this is where the place he stay. Kwenye mabaa, this is the place he stay. What's the devil?
Shetani ni nani?
But you see how you are beauty.
Lakini ona jinsi uko kwenye nyumba ya Bwana.
You are in the house of the Lord. You are in the house of the light.
Uko kwenye nyumba ya nuru.
You are not in the house of dark.
Hauko kwenye nyumba ya giza.
So regardless what happened yesterday, regardless, but you to be here today, you are in the house of the light.
Kwa haijalishi kilichotokea, lakini wewe kwa hapa leo uko kwenye nyumba ya nuru.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.